Kila siku stori zinazidi kuwa nyingi sana ambazo zinamuhusu Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Yaani kiujumla tunasema kwamba ile familia ya Mama D, Mama Dangote, Bisanula au mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwa sababu tunapoongelea Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz maana yake tunatoka katika record label ya WCB, au sio? Hapa sasa tunakuwa tunaongelea mambo ya kifamilia zaidi. Wengi tunatarajia kwamba Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz design kama wataenda kuoana kutokana na the way ambavyo wana act kwenye jamii, the way ambavyo wanaapia kwenye mitandao ya kijamii, wanaonekana kabisa kwamba hawa ni watu ambao wanapendana sana. Na kutokana na interview mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alishagawahi kufanyiwa hapo kabla, alionekana kabisa kwamba ni mtu ambaye anamsifia sana Tanasha Donna kwa kuonesha kwamba sifa kemkemu ambazo Tanasha Donna anazo zinazomtofautisha yeye pamoja na wanawake wale wote ambao wameshapita kwa Diamond Platnumz. Sifa ya kwanza kabisa ambayo Diamond Platnumz anaonekana kuikubali kabisa kwa Tanasha Donna, ambayo inamtofautisha yeye huenda na wale wasichana wengine ambao wameshapita kwa Diamond Platnumz, wakina Zarina Hassan, wakina Hamisa Mobetto, wakina Wema Sepetu, ni kwamba Tanasha Donna yeye hapendi sana zile show off za kwenye Instagram ambazo wanawake wengi sana ambao Diamond Platnumz kashakuwa nao walikuwa nayo hiyo tabia. Tunakumbuka kabisa kwamba Zarina Hassan ni mwanamke ambaye alikuwa anapenda sana show off, au sio? Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye anapenda sana show off ya kwenye Instagram. Wema Sepetu vile vile ndo wale wale. Sasa Tanasha Donna yeye kwa namna hiyo anaonekana kabisa kwamba hayupo kabisa na zile tabia ambazo za kujionesha sana kwenye Instagram. Kama tunavyojua kwamba toka Tanasha Donna amejifungua au toka Tanasha Donna kapata yule mtoto wa kwanza, design kama alikaa mwezi mzima pasipo kurusha au kuposti picha yoyote ile kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wakapata kuamini kile kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa anakiongea kwamba Tanasha Donna kweli si mtu wa show off sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kule Instagram ambako watu wengi sana na maneno mengi sana ya kimbea huwaga yanatokea. Sasa Tanasha Donna juzi juzi tu hapa ndo ametoka kuposti picha, kwa hiyo hii inamthibitisha kabisa kwamba Tanasha Donna hapendi sana zile mambo za kwenye Instagram. Sasa nikwambie kwamba story sio hiyo, ila nataka nikusanue kwamba leo dada yake Diamond Platnumz ambaye ni QueenDarleen, ambaye mdada huyu ni msanii, amesainiwa katika record label ya WCB na yuko pale. Sasa leo ameweza kuongea vitu ambavyo vimeweza kusisimua na kukonga sana nyoyo za watu, na huenda wengine wakajaji positively, lakini huenda wengine wakajaji negatively. QueenDarleen tunajua kabisa kwamba ni dada yake Diamond Platnumz ambaye wamechangia baba lakini mama ni tofauti, au sio? Na ni mtu ambaye yuko karibu sana na ile familia ya Diamond Platnumz, yani familia ya Mama Dangote. Kwa hiyo leo bwana ameweza kufunguka mambo mengi sana ambayo yanamhusu Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, wawili hawa au mahusiano haya. QueenDarleen leo ameamua kuiongelea kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza amesema kwamba watu wengi sana wanatarajia kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna huenda wakaja kuoana hivi karibuni, lakini niwahakikishie kwamba huenda hicho kitu ambacho mnakifikiria Watanzania wengi kikaja kikawa si cha kweli, kwa sababu Diamond Platnumz kutokana na mipango yake ya kazi, kutokana na the way ambavyo kwa sasa hivi anahangaika huku na kule kuufikisha mziki wake mbali zaidi, design kama kuoa kwake itakuwa ni ngumu sana kwa sababu ya vile vitu ambavyo anavifanya. Kwanza anasema kwamba Diamond Platnumz akioa lazima kuna mambo mengine ambayo yanahusu mziki au anayafanya kwa sababu ya mziki inabidi ayaache. Kwa mfano, wengi tunajua kwamba Diamond Platnumz ni msanii na anayependwa sana hasa na watoto wa kike. Kwa hiyo atakapooa manake inabidi sasa kwa namna moja au nyingine awe mbali pamoja na wale watu ambao wanaonekana kumshabikia sana au kindakindaki watoto wa kike, sababu si unajua watoto wa kike DM aga ni nyingi sana kwa watoto wa kike, hasa kwa yule superstar, au sio? Sasa Diamond Platnumz anahisi kwamba huenda atakapooa basi kwa namna moja au nyingine anaweza akapunguza mashabiki na ambao wanamshabikia mpaka wanahakikisha kwamba mziki wao unafika mbali zaidi. Kwa mfano, ikumbuke kwamba kipindi Diamond Platnumz yupo na Zarina Hassan, kuna binti ambaye alienda Rwanda wakasema kwamba Diamond Platnumz anatoka naye kimahusiano, lakini yeye aliweza kukanusha na kusema kwamba yule ni shabiki. Tunakumbuka kipindi yupo nje ya nchi, kuna shabiki ambaye mpaka alikuwa analia, ni mwanamke, alikuwa analia kabisa kwa kumwona Diamond Platnumz. Kwa hiyo atakapooa mashabiki kama hawa, basi design kwa namna moja au nyingine inabidi akae nao mbali. Kwa hiyo kuoa kwake basi kunaweza kukusababisha huenda mashabiki wa kike design kama wakapata kupungua, kwa sababu atajiweka katika nafasi ambayo atataka mpenzi wake afurahi na ajivunie kuwa naye, sio mwanamume ambaye kila mdada basi ana possibility ya kuwa naye, au sio?
Sasa ndo kitu ambacho Queendarleen kaweza kusema, lakini pia akaongezea kwamba Diamond Platnumz hata kama akioa leo, anasema kwamba Diamond Platnumz kutokana na dini yake ya Kiislamu basi hawezi kukomea au hawezi kuoa mwanamke mmoja tu, lazima aoe wanawake kuanzia watatu mpaka wanne. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz kuna wanawake wengi tu ambao kasha pita nao kimahusiano ya kimapenzi. Kwa mfano Zarina Hassan ni mwanamke ambaye alizaa naye mpaka watoto. Tukaja kwa Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye alizaa naye mtoto, lakini pia Tanasha Donna ni mwanamke ambaye amezaa naye mtoto. Kwa hiyo watu wengi sana wamefikiria huenda Queendarleen aliposema kwamba Diamond Platnumz atakapotaka kuoa basi atoa wanawake kuanzia watatu mpaka wanne, watu wakajifikiria kwamba huenda ataoa wale wanawake wote ambao alishazaa nao watoto. Ikumbuke kwamba mpaka leo Diamond Platnumz inasemekana za chini chini kwamba bado yuko katika mahusiano yeye pamoja na Hamisa Mobetto, au sio? Hayo ni mahusiano ambayo yapo kisirisiri, lakini japokuwa hawajataka kuyaweka wazi kwamba wawili hao wanadate, huenda kwa sababu ya uwepo wa Tanasha Donna kwenye maisha ya Diamond Platnumz, that's why anafanya hivyo vitu kwa kujificha ficha. Lakini kuna wengine pia wakasema kwamba hata Zarina Hassan ni mwanamke ambaye kwa sasa hivi tayari kashaachana na yule ambaye alikuwa anajiita King Bae, ambaye anadaiwa kwamba alikuwa ni mpenzi wake na Zarina Hassan. Kwa hiyo huenda kwa namna moja au nyingine wanaweza wakarudiana na Diamond Platnumz, na hadi sasa hivi bado watu hawajui kwamba je, kuna mahusiano ambayo yanaendelea baina ya Diamond Platnumz na Zarina Hassan ya kimahusiano ya kimapenzi au rahasha. Kwa hiyo watu wengi sana wanasema kwamba huenda bwana mwisho wa siku akawakusanya wale wote ambao kazaa nao watoto, basi akapata kuwaoa na wakaweza kuishi kwenye familia moja, au sio? Hayo ni maoni ya Watanzania kutokana na ule ujumbe ambao Queendarleen akaweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unasema kwamba Diamond Platnumz si wa kuoa leo wala kesho, na hata kama akioa basi atoa wanawake watatu mpaka wanne. Sasa watu wengi sana wameweza kucomment pale vitu tofauti tofauti, na ikumbuke kwamba hata kwenye birthday ya Diamond Platnumz, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aishawahi kumwambia kabisa kwamba Diamond Platnumz, hebu fanya sasa mpango kijana uoe, kwa sababu umri umeshakuwa na umri umeshaenda na umeshakuwa mtu mzima sasa. Sasa hivi si wa kuluka luka tena na mabinti tofauti tofauti, bali inabidi utafute mwanamke ambaye utamweka ndani na utamuoa kabisa. That's why jibu ambalo alilitoa Diamond Platnumz kwa Paul Makonda liliweza kugusa watu wengi sana, maana alisema kwamba design kama tumuombe tu Mungu na tuweze kumchukua huyu mwanamke jumla jumla. Hiyo ilikuwa ni siku ya birthday ya Diamond Platnumz, at the same time ndio ilikuwa siku ambayo Tanasha Donna aliweza kujifungua. Kwa hiyo kutokana na hilo jibu kwa Paul Makonda, Diamond Platnumz, watu wengi sana wakasema kwamba huenda ni kweli kabisa atamuoa Tanasha Donna, lakini kwa sasa hivi design kama story tu ndo zinaendelea, ila ndoa haionekani. Shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekuletea. Je, unahisi kwamba Diamond Platnumz atamuoa Tanasha Donna au unahisi kwamba Diamond Platnumz atawaoa wote, Zarina Hassan, Hamisa Mobetto na Tanasha Donna? Shusha comment yako hapo chini alafu mimi nitapita nao. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kuzipata zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo as together online every day. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.